Serikali imesema hali ya uchumi imeimarika ambapo pato la taifa limekuwa kwa asilimia 6.7 hadi kufikia Septemba mwaka jana ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.2 katika kipindi kama hicho mwaka 2017, huku pia mfumuko wa bei ukipungua. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo bungeni alipowasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2019-20, huku pia akibainisha Tanzania ndiyo kinara wa uwekezaji katika ukanda wa Afrika Mashariki. Huyo hapa tena Estabela Malisa.
Kati ya fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 86 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na zaidi ya shilingi bilioni 62 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Lakini pia Waziri Mkuu ameomba bunge liidhinishe jumla ya zaidi ya bilioni 124 kwa ajili ya mfuko wa bunge.
Kiwango hiki cha chini cha mfumuko wa bei kimetokana na kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani na usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali itaendelea kuimarisha na kujenga misingi na mifumo imara ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa lengo la kuwa na mapato endelevu kwa ajili ya kugharimia matumizi yake. Aidha, serikali itaendelea kusimamia jukumu lake la msingi la kutafuta mapato kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi na kusimamia kikamilifu matumizi ya fedha za umma kupitia bajeti za serikali inayowasilishwa hapa bungeni mwezi wa Juni 2019. Kuiunga mkono serikali katika kutekeleza mpango huu ili kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025.
Katika hotuba yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wananchi uwepo wa chakula cha kutosha nchini, huku akiwaahidi kuendeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo itasaidia nchi kuingiza fedha za kigeni.
Mheshimiwa Spika, katika mpango wa maendeleo ya bajeti ya mwaka 2019-2020 serikali itaendelea kutekeleza mradi wa umeme wa maji ya mto Rufiji Stiegler's Gorge, ujenzi wa miundombinu ya reli ya kisasa, barabara pamoja na kukuza sekta ya anga. Utekelezaji wa miradi hiyo ya miundombinu wezeshi ya kiuchumi una lengo la kufunganisha ukuaji wa sekta hizo na sekta nyingine hususani za kibiashara, kilimo na utalii. Na upatikanaji wa chakula kwa mwaka 2018-19 imeendelea kuimarika kutokana na hali nzuri ya mvua katika maeneo mengi ya nchi, kuongezeka kwa tija na uzalishaji. Uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani 16.89 milioni 16.89 ikilinganishwa na mahitaji ya chakula ya tani milioni 13.57.
Nao baadhi ya wenyeviti wa kamati wakatoa maoni yao juu ya hotuba ya Waziri Mkuu aliyowasilisha kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake ya Waziri Mkuu.
Kamati inaishauri ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iendelee kuchunguza na kufuatilia mienendo ya vyama vya siasa kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na weledi katika kusimamia au katika usimamizi na udhibiti wa mienendo ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kuishauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuboresha daftari la wapiga kura na kuchukua jitihada za kutosha kwa uangalifu mkubwa katika uboreshaji wa daftari hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya haikutengewa kiasi cha fedha ya miradi ya chochote cha fedha ya miradi ya maendeleo. Kamati inasisitiza kwamba ajenda ya kupambana na dawa za kulevya ni kubwa na pana kuliko inavyotafsiriwa.
Huu ni mwanzo tu wa majadiliano ya kujadili makadirio na mapato ya matumizi kwa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo yatadumu kwa siku 4. Kutoka hapa jijini Dodoma, Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.